Bwana, ni sikutaka kuizungumzia, lakini nimeona nigusie kidogo ili sakata la Sergeant Pateni. Sikutaka kuzungumzia, lakini nimeona na mimi nigusie kidogo, nitoe maoni yangu. Ni maoni yangu na mimi kwenye hili sakata lao. Hao vijana bado wadogo sana. Sergeant na Paten bado wadogo sana sana, bado wadogo, lakini wameutaka umaarufu. Wameutaka umaarufu kwa kufanya muziki. Ukifanya muziki lazima unahitaji kwamba you are ready, uko tayari kwa chochote, uko tayari kwa kupata fidia ya kuwa maarufu. Maarufu na fidia zake, maarufu na malipo yake. Haya, walitaka maarufu, malipo yake ndo haya. Utatukanwa, watu watakufanya nini, huwezi kumpangia. Nimeona watu wanazungumza, waacheni bado wadogo. No, sasa huko ndo kukua kimuziki. Yaani huwezi kuniambia mimi yule dogo bado mdogo. Kwa nini aliamua kuwa kwenye muziki kama bado mdogo? Na anajua kabisa kuna hizi negatives na positive kwenye swala la muziki. Yaani huwezi kusema eti bado mdogo. Acha wakomae kimuziki. Huwezi kumzuia mtu kwa sababu mambo ya mahusiano just hizi ni feeling. Kushabikia msanii, kushabikia muziki wake, just a feeling. Na ndio maana msanii unaweza kumuona mkali sana, lakini kuna mtu anamuona hamna kitu. Kuna kitu kimekuvutia kwako. So kuna mashabiki wa Sergeant, kuna mashabiki wa huyu Paten. Huwezi kuwapangia. Wewe unawashauri watu mwacheni. No, no, no way. Kitu ambacho alikifanya kama alikuwa anajua kabisa kuna siku haya yatatokea. Yaani huwezi kuingia kwenye biashara ya muziki utataka watu wakutreat unavyotaka wewe. Hiyo kwanza lazima tujue. Of course bado wadogo. Na kuna malipo ya kuwa maarufu. Na ukiweza kukimudu hiki ambacho kinaendelea, tayari unakuwa matured kimuziki. Unakuwa matured. Huwezi kuingia kwenye biashara, huwezi kuingia kwenye upande wa kuwa maarufu ukaogopa kutukanwa. Of course ukisikiliza kila mtu interview yake, yule anamkataa. Sergeant anasema yeye ana ugomvi na Paten. Paten anasema yeye ana ugomvi na Sergeant. Kuna vitu kama vinatengenezwa kumtengeneza mtu mwingine, I don't know, kwa sababu mimi sijui behind, nimemsikiliza meneja wake anavyozungumza kwamba walitoa ngoma na ile ni Salio, wimbo wa Salio. Salio ule umeandikwa Sergeant featuring Paten, lakini huyu anasema ni wimbo wake. Huyu Paten anasema ni wimbo wake. Na ukimsikiza manager au ukimsikiza Paten, Paten anasema plan ilikuwa huyu atengenezwe, Sergeant alitakiwa kutengenezwa kuwa mkubwa kwanza. Na mimi ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea kwenye muziki, vitu vya kawaida mno. Yaani kwenye muziki, kama mko kwenye kundi la kimuziki, lazima mtaambiwa tu ngoja fulani aende kwanza, alafu fulani afuate. Riziki yako kama ipo ipo tu. Mimi naona kabisa management ilikuwa na mpango mzuri, ilitaka kumpushi mtu mmoja halafu mmoja afuate. Ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea kwenye industry yoyote. Sisi tumekuja kuona anakosea kwa sababu tu kusaidiwa na Zuchu na bahati yake imetoka huko. Ndio tumeona alikuwa anakosea sana. No. Kwenye swala ambalo mimi naona walikosea, kama wimbo ni wa pamoja au wimbo ni wa Paten, kuandika Sergeant wimbo wake, ile ilikuwa ni kosa. Lakini swala la kusema kwamba tumnyanyue mmoja alafu mwingine afuatwe, walikuwa sahihi. Basi tu wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi. Mnaweza mkawa na plani zenu, lakini Mwenyezi Mungu ana plani zake. Lakini kusema tumnyanyue Sergeant halafu afuate Paten, mimi naona walikuwa sahihi kabisa. Kama unataka kuwanyanyua wote, lazima uwe vizuri financially, uwe na pesa. Kwa kama mna plani tumbebe mtu mmoja halafu atafuata fulani, plani zilikuwa ziko sahihi. Why not? Which is inawezekana kama mko vizuri mfukoni, mnaweza kuwabeba wote. Kwa swala la kutengeneza ugomvi, alafu sisi ndio tunakuza, yani I don't know, mimi nasema hivi, media ndio zinakuza ili huu ugomvi wa Sergeant na Paten, lakini ni vitu vya kawaida sana. Media ndio zinakuza. Kila interview akienda yule dogo lazima aulizwe hilo jambo. Kama tunataka tuwasupport, tuachane kuuliza magomvi yao.
Sisi media ndio tunasababisha ugomvi, ndio tunakuza ugomvi wao. Wala ni jambo la kawaida sana. Yaani kwamba tumbebe mmoja alafu mwingine afuate ni la kawaida hata kwenye maisha ya kawaida, hata kwenye biashara, sehemu yoyote ni jambo la kawaida. Bwana, tumtoe fulani. Hata nyie mnaocheza michezo yenu, mnaocheza michezo huko, si vikoba, si nini nini, mnavijua hiyo michezo ya kucheza. Hata nyie mna utaratibu, tunamtoa mtu mmoja mmoja. Ndio kwenye system ya maisha ilivyo. System ya maisha, mkiwa kama kundi, lazima mwende kwa kufuatana, hamwezi kwenda wote. Lazima mtue, mnamsaidia mmoja mmoja. Hata kwenye misaada ya kijamii mnaanza kusaidia mtu, tumwanze kumsaidia fulani, tuje fulani. Ndio system ya maisha ilivyo, kwenye biashara, kwenye mpira, popote pale. Walikuwa sahihi kabisa. Sisi media tunakuja kufanya kama kitu kionekane kibaya sana. Sisi ndio tunakuja kukoleza ugomvi. Sisi ndio tumekuja kukoleza ugomvi, tunaonekana dogo alizingua sana, dogo na roho mbaya, dogo mieisho. No way. Halafu aliyekuwa anafanya hivyo sio sergeant, management. Sasa of course tunaendelea kumwataki yule dogo sergeant, sawa, kwa sababu ya malipo ya umaarufu. I know that. Ndio maana nimekwambia umaarufu na malipo yake. Malipo yake ndo hayo. Lakini aliyofanya hivyo sio sergeant, management. So sisi tukimtukana huyu dogo hana makosa. Yeye anasema yule pate anasema yule dogo sergeant alikuwa ananunuliwa nguo nzuri za video. Aliyokuwa ananunua ni sergeant au uongozi ndo unanunua nguo? Tunapata jibu kwamba kumbe uongozi ndo ulikuwa unanunua nguo. Why tunamtukana sergeant? Ni kosa. Another one. Pattern yeye mwenyewe anasema ule wimbo ni wa kwake. Akapigiwa manager akasema muache kwanza Pattern, tutamwambia tumesahau. Aliyepigia, aliyepokea simu na kutoa lile jibu ni sergeant au manager? Haya, why tunamtukana ule dogo? Kwa sababu ya malipo ya umaarufu. Dogo kawa maarufu. Halafu huu mgogoro wao una faida kwa wote, sio kwa Pattern, sio kwa sergeant, kote kuna advantage. Kwenye swala la umaarufu wasanii, no bad publicity bro. Utakavyoongelewa negative, wewe unakuwa kipositive. Watu wanakuongelea negative, wewe unakuwa kimuziki. So dogo wala asimind, ndio anakuwa hivyo. Ndio malipo ya kuwa maarufu. Malipo ya kuwa maarufu, kutukana, kupondwa, watu kukuataki. Of course wamekuwa maarufu bado madogo. Halafu wamekuwa maarufu, wamejipambania wenyewe. Wenyewe. Yaani ngoma zao TikTok ndio imewabeba, kupost TikTok wapi ikawabeba. So haya ni malipo yao. Watatukanwa, lakini hivi vitu vina mwisho wake. Vitafika sehemu inaisha. Mimi mwenyewe nilivyosikia, nilikuwa simjui Sergeant, nimemjua Pattern mapema kuliko Sergeant. Lakini na mimi nikasema hebu ngoja nikaangalie nyimbo za huyu Sergeant. Dogo mkali tu. Dogo mkali, wote wakali kwenye upande wa Singeli. Wote ni wakali. Na mimi nilizungumza jana, hawa Gen Z wa Singeli ndio watakuja kufanya revolution kwenye game. Revolution kwenye game. Unajua revolution maana yake nini? Kuwashawishi wasanii wakubwa kuingia kwenye Singeli. Kushawishi watu waiamini Singeli. Jana wakati tunazungumza, Rayvanny akaposti akasema nina ngoma kubwa sana ya Singeli, dogo gani nimuweke? That is the, hiyo ndio maana nazungumzia revolution. Maana yake ni kwamba wasanii wakubwa wataingia kwenye Singeli kwa kushawishiwa na hawa madogo. Leo hii Rayvanny ana ngoma ya Singeli anataka kushirikiana na dogo. Kayumba kashafanya kazi na Sergeant. Tafasiri yake ni kwamba wasanii wa Bongo Flava wakubwa wataanza kuwatafuta hao madogo wafanye nao kazi. Zuchu kamtafuta. Zuchu kamtafuta Pattern. Rayvanny anatafuta dogo mwingine amshirikishe kwenye ngoma. Kayumba kamtafuta Sergeant. Na still wataendelea kuja wengi sana. Baba Levo kamchukua msanii wa Singeli kampeleka studio. Hawa Gen Z wa Singeli watakuja kufanya revolution kwenye game kwa sababu they are not fear, they are ready. Hawaogopi na wako tayari. Yaani katika kitu natakiwa niwaambie wasanii hawa wakubwa mapema wawe makini.
Na ndio maana ule dogo ka trend na Zuchu mpaka wasanii wengine wakawa wanaogopa kutoa ngoma. Yaani ule dogo akawafanya wasanii wengi wakubwa watulie. Hakuna mtu anawazungumzia bro. Ni yeye dogo. Ukiangalia tamasha la Samia Festival, wasanii wengi wamefanya show kali sana, kina Ally Kiba, kina nani. Lakini still watu wanamzungumzia PATEN na Zuchu, PATEN na SAJENT. Maana yake ni kwamba wamezungumziwa zaidi. Show imefanyika kali sana, jukwaa lilikuwa kali sana, lakini hakuna mtu anazungumzia kuhusu jukwaa, wanazungumzia PATEN na SAJENT, PATEN na Zuchu. Kwa nini? Maana yake hawa madogo wana nguvu sana. Wasanii wakubwa wameanza kushawishika kushirikiana nao. Iogope sana hiyo bro. Ogopa. Wasanii wakubwa wanatafuta namna ya kushirikiana na madogo. Hiyo ndio revolution tunaizungumzia. Nyie mmeichunia singeli, lakini sisi tutawashawishi mfanye singeli. Hiyo ndio tafasiri yake. Ndio tafasiri yake. So kwangu mimi nawapongeza sana Gen Z kwenye singeli. Na mimi nawakubali. Yaani hakuna mtu leo hawakubali wasanii wa singeli, hayupo. Na mimi nasema Watanzania wako tayari kuwasupport wasanii wa singeli. Wakati tunazungumza singeli ndio muziki wetu, watu walikuwa wanaona masiara. Hii sound huwezi kuipata popote bro. Popote duniani huwezi kuipata. Huwezi kuipata popote, ni Tanzania tu. Lakini ladha zingine unazipata, hip hop utaipata Marekani, Bongo Flava ukienda Nigeria unaipata. Singeli ni Tanzania. Mduara ukienda kwenye haya mataifa ya Kiarabu Arabu, Lamu wapi unaipata, Taarabu utaipata huko mataifa ya Kiarabu Arabu. Singeli haipatikani popote, Tanzania tu. Kwa nini tusiwe proud? Kwa nini? So kiukweli mimi nawapongeza sana hao madogo men. Lazima tuwapongeze. Hawaogopi, wako tayari. Sasa ukiangalia show ya Zuchu na huyu PATEN, unaangalia dogo ndo mara ya kwanza kupanda jukwani, jukwaa kubwa kama lile, halafu kapanda na msanii mkubwa kama Zuchu. Lakini angalia alivyomkimbiza Zuchu. Yaani dogo unaweza ukasema ana experience ya miaka 10 kwenye game. Dogo ndo kwanza kapanda jukwaa kubwa. Anasema aliwahi kupanda jukwaa la Dulla Makabila Mbagala. Ile ni dogo. Samia Festival jukwaa kubwa sana. Angalia dogo alivyomkimbiza Zuchu jukwani. Ana confidence ya hali ya juu, anapiga freestyle za Simba za Yanga. Dogo kakimbiza mno. Sasa zile ndio kitu inaitwa hawana fear, hawaogopi. They are ready. Yani wako tayari muda wowote. Yani madogo wako tayari anytime bro. Hiyo ndio kitu ya kuwapongeza madogo. Big shout out sana mwanangu. Mimi nawapongeza sana. So leo nilitaka nizungumzie hivi vitu viwili vitatu. Mimi ni Albano Pablo Escobar, nyuma kamera ni mwanangu anaitwa Mbaga. Bosco Mbaga, tukutane siku ya Ijumaa kwenye Recap la Mambo. Ciao.